Na wafanyabiashara wa soko la Ruai katika barabara ya Kangundo wanahesabu hasara baada ya soko hilo kubomolewa mapema asubuhi na watu wanaosemekana kuwa maafisa wa mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KeNHA. Wafanyabiashara hao walifunga barabara ya Kangundo asubuhi wakilalamikia serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kushindwa kuwajengea soko jipya waliloahidiwa. Aidha, wamemtaka Gavana Johnson Sakaja kuingilia kati ili wapate suluhu la kudumu.
Jana tulikuwa na waziri wa Sakaja anaitwa Nyolita, tukaongea tangu saa 2 mpaka saa 9 juu ya soko. Tukimuuliza tukibomolewa usiku tunaenda wapi? Akatuambia suluhisho iko soko. Kuna soko tulikuwa tumepewa bypass. Soko tukilima bypass, kuna wakora walikuwa wakiuza wakateka over. Tukamwambia wananchi wa soko ya Ruai hawajakataa kwenda bypass, waende uchukue wale wakora utoe, ili wamama wa soko waende wale walitoa pesa.
Sisi tumechoka, tumelia kwa sababu kila wakati tukikuja kufungua hapa wanakaakaa, unaona tumeambiwa tutoke. Na soko yenyewe yenye tunafaa kuenda tukae tufanye biashara tukiwa tumetulia haionekani. So wamama wa hii soko wote wanahangaika sana, kila wakati ni kulia, tunapigwa matiagas, watoto hawajaenda shule, tumeamkia huku huku ndio tunapata jasho yetu, ndio inatusomesha watoto, lakini unaona shida ndio mingi. So sisi tunasema hivi, leo ikifika jioni tukue tumeambiwa tunaenda wapi, soko iko wapi.